Please, we still need more help.
Video baada ya video wakiomba pesa ili kumsaidia Russet. Lakini BBC Africa Eye imegundua kuwa baadhi ya watengeneza maudhui nchini Uganda wanatumia michango ya mbwa kama yenye kufadhili maisha yao ya anasa. Mmiliki wa Russet anaomba michango mitandaoni ili kufadhili makazi yake.
Oluusi ne shelter era ebadde yiyo, kati just GoFund olujjula ssente era oba ogenda kugulako mmotoka oba zimbako nnyumba yo.
Tulienda kukutana naye kwa siri na alikuwa wazi kuhusu kuwadanganya wafadhili kuhusu pesa zao zinatumika kufanya nini.
Kuba nti kati asobola ogimusindikira bw'otyo n'alaba nga tojja sobola gijjanjaba, oba n'akugamba kagino n'agikole ki, agitwala agijjanjaba.
Russet baadaye alipelekwa kliniki jijini Kampala. Daktari Lutege Bemberwa anaamini kwamba kuna uwezekano mifupa yake ilivunjwa kimakusudi.
That he had endured a lot of suffering and a lot of pain, which was very sad to watch.
Alimfanyia upasuaji Russet, lakini alifariki siku 2 baadaye.
These dogs which have no one to speak for them, the voiceless animals out there, they need someone who can advocate for them.
Polisi katika eneo la Matinyana walisema hapo awali kuwa walikuwa wakichunguza ukatili wa wanyama katika makazi ya mbwa.